Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Uko tayari kusikia neno la Bwana lenye uzima? Uko tayari kusikia? Leo ninasema na wewe kwa habari ya agano. Sema agano. Rudia tena, agano. Amina. Ninasema na mtu mmoja hapa kwa habari ya agano la damu. Sema damu. Rudia tena, damu. Waweza kusimama kwa miguu yako sasa. Wakati ninalisoma andiko ambalo linabeba ujumbe wetu asubuhi hii ya leo, mchana huu wa leo. Nakumbuka baada ya neno la uzima tutaenda moja kwa moja kwenye meza ya Bwana. Haleluya. Kitabu cha kwanza katika Biblia. Kitabu cha kwanza katika Biblia kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Musa, sura ya 15. Nami ninaanza kusoma mstari wa 3 hata Roho Mtakatifu atakaposema mstari huu ni wa mwisho. Haleluya. Nitasoma kwa kasi. Bwana afungue masikio yako ya rohoni. Neno la Mungu linasema, Mwanzo sura ya 15, naanza mstari wa 3. Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akapawa vipande viwili, akaweka kila upande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa kwa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi, mali nyingi. Lakini wewe utakwenda pamoja na baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa, ikawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka mto hii mkubwa, mto Frati. Yehova, ninasimama mbele zako kwa damu ya Yesu, nipate nafasi patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Ninajiunganisha na wale majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana wanaowatumikia wale watakaorithi uzima wa milele. Nami ni kinywa chako, nami ni sauti yako. Tenda neno moja, fanya jambo kubwa, weka agano. Ni agano jipya, agano la damu ya mwana kondoo, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mwanaume huyu, kwa ajili ya kanisa lako. Nina kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza nikifunga malango ya kuzimu hayana mamlaka, nikifungua yanafunguka, nikifunga yanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wasikizishe neno lako takatifu, neno lako lenye uzima. Kila damu ya kafara iliyomwagika ikaleta mateso, ikaleta mauti juu ya watoto wako, ni wakati wa kunyamazishwa, ni wakati wa kufutwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuko tayari. Pokea utukufu, utukufu na uzao una wewe milele na milele. Amen. Waweza kuketi. Ngeukia jirani yako muulize, je, umewahi kufanya agano la damu? Kajibu nini? Kasema hapana. Muulize tena, wewe hujawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Mwambie sasa kale kakuku alikochinja na zile chale walizokuchanja, yani damu haikutoka. Sema hey! Ninasema na mtu mmoja ambaye leo anakwenda kufunguliwa, anatolewa katika magano ya miti, magano ya damu ya wanyama, magano ya damu ya binadamu. Anaweka agano jipya kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya. Agano ni makubaliano. Agano ni maelewano. Lakini neno agano ni kitu ambacho hakina mwisho. Kwa maana nyingine mtu angeweza kusema mkataba, lakini mkataba una mwisho. Na kwa sababu agano ni kitu ambacho hakina mwisho, kinawekwa kati ya Mungu ama miungu, kati ya Mungu ama miungu na mwanadamu, mtu mmoja, familia, baba, mama na watoto, ukoo, familia nyingi. Agano linaweza kuwekwa na kabila. Agano linaweza kuwekwa na taifa. Haleluya. Lakini kila agano lina mambo makubwa matatu. Kila agano. Jambo la kwanza, agano lina ahadi. Sema ahadi. Ahadi ni manufaa ambayo anayeweka agano atapata, ama ni kusudi la kuwepo kwa lile agano. Haleluya. Kwa hivi katika kila agano kuna ahadi. Jambo la pili katika agano, kila agano lina sadaka ama kafara. Ikiwa inatolewa kwa Mungu aliye hai, tunatumia neno sadaka. Na ikiwa inatolewa kwa miungu, kwa shetani, neno linaloeleweka vizuri ni kafara. Bwana Yesu asifiwe.
Na kafara ni nguvu, ama sadaka ni nguvu ya agano lile kusimama. Amina. Ama ni ushahidi ya kwamba kuna agano limewekwa. Lakini jambo la tatu, kila agano lina masharti. Na kama tulivyosema, agano ni jambo la muda mrefu, jambo lisilokuwa na mwisho, jambo linalowekwa na Mungu ama miungu. Kwa hivi masharti ni kitu ambacho kinalifanya lile agano kuwa endelevu. Masharti ni kitu ambacho kinalifanya lile agano kuwa la kudumu, kuwa la milele. Ninasema na mtu mmoja leo hapa. Haleluya. Maisha ya watu wengi yamefungwa. Maisha ya watu wengi hayabadiliki kwa sababu yamefungwa katika maagano ya mauti, kwa sababu yamefungwa katika maagano ambayo kuzimu iliweka. Inawezekana haujawahi kuweka agano, lakini baba yako aliweka agano, akasema mimi na uzao wa tumbo langu. Haleluya. Imeandikwa, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Haleluya. Kwa hivi inawezekana haujawahi kuweka agano, lakini baba yako aliweka agano, bibi yako aliweka agano, na agano hili linadumu. Inawezekana amewekwa maagano tofauti tofauti kwa sadaka na kafara tofauti, lakini lipo agano ambalo linashuhudiwa kwa damu. Sema damu. Agano lolote la damu ni agano ambalo ni ngumu kuliondoa. Agano lolote la damu ni agano ama linanena mauti ama linanena uzima. Nami ninatamka leo, kila agano lililowekwa la mauti juu yako leo linafutika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila agano linalowekwa na shetani ni la mauti, lifutike, lifutike, lifutike kwa jina la Yesu. Kila agano linalowekwa na Yesu Kristo ni agano la uzima. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Biblia inasema katika Walawi 17:11 ya kwamba uhai wa mwanadamu uko katika damu. Kwa hivyo damu inapotumika katika agano ni uhai umetumika. Na Biblia inasema ya kwamba tabia ya damu, damu ambayo inakupa uhai, damu ina sauti, damu ina kinywa, damu inaongea, damu inanena. Mungu akamwambia Kaini katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11, damu ya ndugu huyo Habili, sauti ya damu ya ndugu huyo Habili inanililia. Sauti ya damu ya Habili inanililia. Kila damu ya mwanadamu, kila damu ya wanyama inanena mabaya, inanena kisasi, inanena uharibifu, inanena mauti, inanena kutoa mimba, inanena utasa, inanena umaskini. Inyamazishwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Habili ilikuwa sauti, ilipaza sauti. Mungu akamwambia Kaini, damu ya Habili inanena malipizo, inanena kisasi, inanililia, inanililia, inasema Mungu mwenye haki ulipize, maana imeandikwa kisasi ni cha Bwana. Na mimi ninasema kisasi ni cha Bwana. Oh, haleluya! Unajua, kabla ya Agano Jipya, kabla ya Yesu Kristo, kila aliyekuwa anatenda dhambi alichinja mnyama. Je, unafahamu hivyo? Biblia inasema kulikuwa na sadaka ya dhambi, yani ukizini unatafuta mbuzi, unampeleka hema la kukutania, anachinjwa. Yani ukiiba unatafuta kondoo, anatolewa sadaka ya kuteketezwa. Yani ukikosa amani, ilikuwepo sadaka inaitwa sadaka ya amani, unapeleka mnyama, anachinjwa mnyama. Mungu alitaka kuambia Israeli, Mungu alitaka kuambia watu ya kwamba uhai wa mwanadamu uko katika damu, na yeye aliyetenda dhambi ili aendelee kuishi lazima uhai mwingine utoweke. Yeye aliyetenda dhambi ili aendelee kuishi, uhai lazima utolewe. Na Bwana aliagiza uhai wa wanyama. Inasema na mtu mmoja hapa. Oh, haleluya, haleluya. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 15 ya kwamba Mungu aliweka agano na Abraham. Leo Yesu Kristo anaweka agano na wewe kwa damu ya Yesu. Sema, napokea agano jipya. Rudia tena, napokea agano jipya. Akamwambia Ibrahim, ndama wa miaka 3 achinjwa, mbuzi jike wa miaka 3 achinjwe, kondoo wa miaka 3 damu yake imwagike. Na Biblia inasema Mungu alimwambia Abraham awapasue katikati. Haya ni masharti ya agano. Awapasue katikati. Akiwapasua katikati, anaweka upande mmoja huku na upande mwingine huku. Ibrahim alikuwa amemuuliza Yesu, je, ni Eliezer mtumishi wangu ndiye atakayerithi? Bwana akamwambia, oh, atakayerithi atatoka kwenye viuno vya mwili wako. Oh, haleluya. Nami ninasema kile ulichokitafuta kwa miaka 5, kwa miaka 10, kwa miaka 20, haijalishi ni 50, unakipokea leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anayekata tamaa asikate tamaa. Yeye anayeona amefika mwisho, oh, Mungu anaanza mwanzo mpya kwa ajili yako. Oh, Ibrahim akamuuliza Mungu akamwambia, nitalithibitishaje neno hili? Bwana akamwambia, nitaweka agano, tena ni agano la damu. Akamtoa akamwambia, toka nje, tazama juu. Akamwambia Ibrahimu, kama waweza kuzihesabu nyota, anza kuzihesabu nyota. Abraham akaanza 1, 2, akarudi Kwa Bwana akasema, ninaamini siwezi kuzihesabu nyota, siwezi kuhesabu mchanga wa bahari, nami ninatiririsha ile baraka ya uhai ya uzima kama nyota, kama mchanga wa bahari, kama maji ya bahari, kwa damu ya mwana kondoo. Yeye ameamini asema ninapokea, aseme ninapokea, aseme ninapokea. Inawezekana ulikuwa unasubiri mtoto mmoja tu. Ibrahimu alitaka mtoto mmoja tu ili amrithi. Sikiliza nikwambie, Mungu wangu sio Mungu wa kitu kimoja. Mungu wangu ni tajiri. Pokea zaidi kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu anayezidisha, yeye ni Mungu anayeongeza. Akamwambia Ibrahimu, uliomba moja, oh, angalia nyota, uzao wako ndivyo utakavyo kuwa, mali yako ndivyo itakavyo kuwa. Maana alimwambia Ibrahimu, watoto wako watakuwa watumwa miaka 400, watakaporudi watarudi na dhahabu na shaba na mali wengi. Oh, haleluya! Kila agano la damu lililowekwa katika maisha yako, lililozuia, limefunga milango, limeondoa kibali, kwa damu ya mwana-kondoo, futika, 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 futika. Oh, haleluya! Biblia inasema Mungu alishuka, mstari ule wa 14 na wa 15. Oh, Ibrahimu akaona moshi, akaona mwanga. Ni lugha ya picha, a metaphor. Ni lugha ya picha ya kusema Mungu mwenyewe alishuka akapita katikati ya wale wanyama, akapita katikati ya wale ndama, ya wale mbuzi, ya wale kondoo waliochinjwa. Akamwambia Ibrahimu, leo hii naweka agano, leo hii naweka agano, leo hii naweka agano. Ni agano la damu, ni agano la damu. Oh, sikiliza nikwambie, kabla Yesu hajaweka agano na wewe leo, kila agano lililoandikwa kwenye mafaili yao linafutika, linafutika, linafutika. Oh, haleluya! Liko kwenye vyumba vya mauti, liko chini ya bahari, liko kwenye kabati yao, popote walipoliweka, oh, linafutika. Ninaituma damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu Kristo inenayo mema, inenayo mema, inanena kwa ajili yako. Walinena mabaya, walinena utasa, walinena kuharibikiwa, walinena umaskini, walinena mauti, walinena magonjwa. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, inenayo mema, inanena uachiliwe, inanena ukombolewa, inanena uzima. Ni leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Sikiliza nikwambie, hata Musa wakati anatoa amri zile 10, torati ya Bwana mbele za Israeli, alimwaga damu, alinyunyiza damu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Waweza kusoma? Waweza kusoma? Oh, haleluya! 24:8. Nani anasoma vizuri kitabu cha Kutoka 24:8? Oh, haleluya! Umefika hapo? Umefika hapo? Nani anayesoma Biblia? Kutoka 24:8. Neno la Mungu linasema, anatumia kipaza sauti. Oh, haleluya!
Neno la Mungu linasema, Musa akatwaa ile damu
Akatwaa ile damu ya wanyama aliyoamriwa na Bwana,
akawanyunyizia watu akisema,
akanyunyiza juu ya Wanaisraeli akisema,
hii ndiyo damu ya agano
hii ni damu ya agano.
alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika madhabahu yote.
Oh, haleluya, haleluya. Kumbe ipo damu inayomwagika kwa ajili ya agano. Nasikia nikwambie, wapo watu waliofanya maagano kwa ajili yako. Damu inapomwagwa, damu inapomwagika, mahala pale panakuwa ni kiti, ama kiti cha enzi cha shetani, ama kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Mahali popote damu inapomwagwa, panakuwa na madhabahu, Panawekwa kiti katika ulimwengu wa roho, ama kiti cha enzi cha shetani, ama kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Nami ninasema kama vile Bwana alivyowatuma malaika wakawaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, na yeye aliyekuwa ameketi katika kiti cha enzi cha Farao akizuia Israeli wasipewe ruhusa kumtumikia Bwana, wanapigwa wote walio kati ya viti vya enzi vya shetani. Haleluya, haleluya. Mtu akitaka kumfunga mwanamke tumbo, mtu anayekuchukia atakwenda kwa waganga, ataambiwa leta kitu chenye damu. Lazima damu, kwa sababu damu ndio uhai. Na kama mtu anatakiwa kuzuiliwa maisha yake ni damu. Damu inapomwagika, wanasema Zainabu Maliatabu asizae. Wanasema Jackson Karaheze hata akiajiriwa afukuzwe. Damu inadondoka hivyo. Chi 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 chi. Batembuzi mwenye Juma ataishi katika umaskini. Chi chi chi. Sauti ya damu. Sikiliza nikwambie, damu ina sauti, na sauti hiyo katika ulimwengu wa roho ni sauti kubwa. Hebu fikiria, Bwana anasema sauti ya damu ya Habili inanililia. Kwa hivyo anakuja mashetani, tunakuja tudogo tudogo tumaimuna, tunakuja tudogo tudogo tusubiani, yanakuja makubwa makubwa, yale ambayo ukiangalia hapa hapa kifuani mwanaume, chini samaki, kichwa njiwa. Hujawahi kukutana nayo? Siku moja tutembee usiku nikukutanishe nalo moja. Haleluya! Yanakuja, yanatega, yananyonya, yananyonya. Biblia inasema uharibifu na mauti husema tumesikia yote, tumesikia. Wakati mtu anayekuchukia anasema, anatamka, roho ya mauti inakwenda kwa yule aliyenenewa, inakaa katika maisha yake. Inawezekana ilikuwa katika miaka miwili, miaka 7, hiyo roho itakaa. Utaolewa, watafanya harusi kubwa sana, hautapata mtoto. Iko tumboni, iko tumboni. Na ili agano hilo liwe endelevu, aliyefanya hivyo baada ya miaka miwili, mashetani anamwambia damu, damu, tunataka damu. Bila hivyo lile agano linafanyaje? Linaanguka. Anafata mtu maskini, anakachukua tu, anaua kengine, anapeleka. Ikipita miaka 10 wanasema sasa hatutaki damu ya ng'ombe, ni damu ya mtu. Sema wapigwe. Kwa hivyo utashangaa, unaenda kwa madaktari, wanapima, wanasema mirija imekuwa ya blue, imekuwa membamba membamba, imekuwa mipana, Mara mtoto wa miaka 17, binti wa miaka 28, wanasema Haleluya. Yuko daktari mmoja, mama askofu, mke wangu anamfahamu, anaitwa Kapona, ni daktari bingwa na ana hospitali yake kule Chanika, bingwa wanawake. Yaani wewe watu wanamwamini, kama mimba imegoma nenda nenda, anafanya kweli, unapata mtoto, ila yeye hana. Ndipo hapo Mungu anabaki kuwa Mungu, ndipo hapo Yehova anabaki kuwa Yehova. Na ndipo sisi tunahubiri Injili, tunaruka, tunaruka, tunashangilia, tunasema walete ili tunyunyize damu ya mwana kondoo, ili tunyunyize damu ya Yesu, ili tunyunyize damu ya Yesu. Oh, haleluya! Amina. Ndio, hana miaka 55, udaktari miaka 30, Umetibu wengine miaka 30 wamepata mtoto and you can't have your own. Sema nasikia raha. Nasikia raha. Yaani hapa nikianza kusikia raha ujue leo ni leo. Sema nasikia raha. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Inawezekana umekaa mahala ambako haukupaswa kukaa. Inawezekana umeajiriwa ofisi ambayo haukupaswa kuajiriwa. Inawezekana unasoma shule ambayo hukupaswa kusoma. Na kama ingekupasa lazima uwe na nguvu na mamlaka ili uweze kuendelea. Inawezekana unafanya biashara mahala kwenye ardhi ambayo hutakuja kuendelea kwa sababu kuna agano na kiti cha enzi cha shetani. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12 na wa 13. Haleluya. Waweza kusoma kwa haraka. Sikiliza nikwambie, inawezekana mtu amejenga sekondari. Amejenga sekondari. Kupata fedha za kujenga sekondari alimwaga damu. Alichinja kondoo. Alichinja ng'ombe. Nami nakwambia, ili shule yake iwe ya kwanza, shule yake ifaulu sana, walimu wawe wazuri, damu itatakiwa. Ujue kuna damu itamwagika ili shule hiyo iinuliwe na shetani badala ya Mungu aliye hai. Kuna ajali nyingine unasikia kagari ka watoto wa shule kalikuwa kanaenda kakaserereka kwenye mserereko wa kuserereka, 16 wakafa. Damu. Sababu miungu inadai damu ili agano litimie. Umefika hapo?
Ndiyo.
2:12, 13. Biblia inasema
Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
ndio. Pergamo, na kwa malaika wa kanisa la Pentekoste Motomoto liloko Boko Mtambani, Boko Chama, jijini Dar es Salaam, mahali hapa ambapo mvua ikinyesha maji yanapita kwa wingi. Wewe malaika wa Bwana waandikie.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Huu ndio ujumbe kutoka kwa Yesu Kristo.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Nawe walishika sana jina langu,
Kama ulivyo unakuja kwenye ibada kila siku
wala hukuikana imani
na unamwamini sana Yesu,
sana jina langu, waishika sana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
ndio Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mahala ambapo damu inamwagika panakuwa na kiti cha enzi, ama cha Mungu aliye hai ama cha shetani. Yesu akamwambia Yohana, liambie kanisa la Pergamo, waambie watu wangu walioitwa kwa jina langu, wanaoliamini jina langu, ya kwamba inawezekana wameajiriwa mahali ambapo kuna kiti cha shetani. Inawezekana wanafanya biashara mahali ambapo kuna kiti cha shetani. Biblia inasema alikuwepo Antipa, yeye aliyekuwa shahidi wa Bwana akimwamini Yesu Kristo, lakini aliketi mahala ambapo kuna kiti cha shetani na akafa. Umesoma hivyo? Did you read that? Oh, hallelujah. Sikiliza nikwambie, ikiwa frame yako iko mahala ambako miaka 80 iliyopita walichinja mtu, waliua mtu bila kumwaga damu ya mwanakondoo, ni giza. Ndio maana wakati mwingine anasema walihama watu, walishindwa, wewe utaweza. Kuna kiti cha enzi cha shetani. Ndio maana watu kwenye maofisi wanauana. Mtu ana staff Akikaa mwezi mmoja akikalia kiti kiharusi, na yeye anaenda likizo ya ugonjwa miezi 6, akirudi anaambiwa huyu aliyekuwepo tunaona tu anaendelea vizuri, wewe endelea kupumzika tu, tutakutafutia kazi nyingine. Zipo familia ambazo zimenenewa kila mzaliwa wa kwanza anakufa, damu inatakiwa. Zipo familia zilizonenewa ya kwamba kila atakayeolewa ataachika. Sikiliza nikwambie, haijalishi waliua watu wangapi, hiyo damu inanyamazishwa leo kwa damu ya mwana kondoo, inanyamazishwa kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa katika Waebrania 12 saa ya 14, na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa, na damu ya sema kunyunyizwa, na damu ya kunyunyizwa, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuzidi ile ya Habili. Oh, haleluya! Sema nanyunyiza damu, sema nanyunyiza damu katika nyumba yangu, kwenye frame yangu, kwenye kijiwe changu, kwenye duka langu, kwenye biashara yangu, kwenye ofisi yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena kuinuliwa, inanena baraka, inanena uzima, inanena maisha kwa jina la Yesu. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Pokea damu ya mwana-kondoo, pokea damu ya mwana-kondoo, pokea damu ya mwana-kondoo. Ni agano jipya, ni agano jipya. Sikiliza nikwambie, damu ya Yesu ni tofauti na damu nyingine. Mtumishi wa Mungu ambaye ni wa kimataifa anaitwa Dag Heward. Mmewahi kumsikia Dag? Yeye ni Mgana, kwa professional ni daktari, ni daktari wa magonjwa, a medical doctor, na ameacha kazi hiyo na sasa miaka 20 yuko kwenye Injili. From being a medical doctor, sasa anahubiri Injili. Alisema hivi, wakati wanafanya mafunzo ya udaktari, unajua madaktari wanakutana na kila kitu. Amina. Watafanya mazoezi hata kwa mwili ambao ni wa mtu aliyekufa. Si mnajua hiyo? Wanaambiwa pasua, huu ndo moyo huu. Pasua, hii ndo figo kwa mwili uliokufa. That is pathology. Hallelujah. Sasa anasema siku moja wameingia kwenye chumba SU, na alikuwepo mgonjwa ambaye anahitaji kuongezewa damu, na yeye akiwa mafunzoni na daktari ambaye tayari amekwisha hakikishwa. Na unajua ukiwa mafunzoni wewe ndio unayetumwa, si ndio? Leta hiki, leta hiki, shika hiki. Kwa hivi akaangaza, akaenda kwenye kabati, akafungua, akakuta damu nyingi tu. Mnajua jinsi zinavyokuwa packed kwenye mifuko ile ya nailoni, inakuwa kama robo ya lita ama nusu lita ama lita moja. Yeye kwa ufahamu wake akasema hii ni damu. Nyingine akaona iko kwenye meza, anachukua pakti moja, anamletea daktari aliyethibitishwa, anamwambia hii haifai. Anachukua nyingine analeta, daktari anaangalia, anasema hii haiwezi kuingia kwenye mwili wake, tukimwekea atakufa. Kisha akaenda mezani akamwambia dokta, kuna damu nyingine nyingi. Akamwambia hizo zime expire. Ni damu ya Yesu peke yake, yenyewe hai expire, yenyewe ina nguvu kwa kila mtu, inanyunyizwa kwa kila mtu, inanyunyizwa kwa kila mtu, inanyunyizwa. Pokea nguvu ya damu ya Yesu, pokea kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Wale waliosema umefika mwisho wanafika mwisho wao. Pokea uhai, pokea uzima. Wale waliosema ya kwamba kazi ulionayo utafukuzwa, wanafukuzwa wao, maana damu yako nyonyezwa, damu ya Yesu inanena mema. Wale waliosema hautatoka, hautatoka, unatokelezea, unapita katikati yao. Oh, haleluya! Maana damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Oh, haleluya!
Ya mwanadamu ita expire, ya wanyama ita expire. Haleluya, haleluya. Na tena wanapenda kusoma vitabu vya watu wakubwa. Unafahamu Reinhard Bonnke? Reinhard Bonnke siku moja kwenye television aliulizwa swali, ilikuwa wanazungumzia kuhusu wokovu, na yeye akasema tumepewa damu ya mwana-kondoo, ni damu ya Yesu tu, ndani yake kuna uzima, na toka imwagike inanena. Present continuous, sio ilinena ama itanena, inanena now, then and always.
Oh, haleluya! Toka alipokwenda juu ya msalaba hata siku ile ya unyakuo inanena mema.
Basi Bonnke akaulizwa, sasa mbona watu wengi bado wanatenda dhambi? Tunawaona Wakristo wanaingia kanisani ni waongo, wengine ni wezi, wengine ni wazinzi, wengine ni malaya. Kwa nini hii damu ya Yesu yenye nguvu haiwawezeshi kuishi maisha matakatifu? Unajua jibu lake lilikuwa nini? Unapenda niseme? Bonnke akamwambia yule mtangazaji wa television, akamuuliza, umewahi kuona kiwanda cha sabuni? Okay. Akamwambia hivi, wale wanaofanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni wasipochukua sabuni wakafua nguo zao hawatakuwa safi. It is because you don't apply the blood of Jesus.
Tatizo sio nguvu ya damu ya mwana-kondoo. Tatizo ni kwa sababu hauitumii damu ya Yesu Kristo kuwachoma wachawi. Sema na wachoma, na wachoma kwa umeme wa damu ya Yesu. Walioiba mume wangu, sema na wachoma. Walioiba mume wangu, walioiba mke wangu, walioiba fedha, walioiba afya yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa umeme. Wanaotafuta roho yangu, wanatafuta cheo changu, sema na wachoma. Wanaotafuta fedha yangu, sema kwa moto wa damu ya Yesu. Walioweka roho ya mauti, wanaotaka kufunga tumbo langu, sema na wachoma, sema na wachoma kwa jina la Yesu. Unaweza simama juu, maana tunakwenda kuweka agano. Ni agano jipya, agano la damu ya mwana kondoo. Kila agano la uharibifu, kila agano la mauti lililonena juu yako linafutwa leo, linaondolewa leo, linafutwa leo, linaondolewa leo. Oh, haleluya, haleluya. Imeandikwa na Yesu mjumbe wa agano jipya, wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa, damu ya msalaba, damu ya mwana kondoo, damu ya Kalvari inenayo mema. Sikiliza niseme, kabla hujaweka agano hili jipya, ninaona malaika wanakwenda na damu ya mwana kondoo, wanakwenda kwenye ule mto ambako walichinja wanyama, wanakwenda kwenye kile kijiji ambako walitoa kafara ya ng'ombe, wanakwenda chini ya bahari kwenye sanduku la agano la kipepo, wanakwenda kufuta kila maagano, kila viapo vilivyowekwa juu yako, vilivyowekwa juu ya watoto wako, vilivyowekwa juu ya kazi zako, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya.
Nyosha mkono wako namna hii, sema: Mungu uliye hai, wewe unayeishi
milele iliyopita na milele
ijayo,
ninakuja mbele zako, ninaomba maisha yangu, ninaomba maisha yangu kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Leo ninaweka agano, agano jipya kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, ya kwamba utanitunza, utaniponya, utaongeza uzao wangu, utaongeza huduma yangu, utaongeza afya yangu, utaongeza fedha yangu kwa damu ya mwana-kondoo.
Agano hili ni la milele, nami naahidi kukutumikia kwa jina la Yesu. Sasa ninafuta kila neno, kila tamko nililotamka ama neno alilotamka mzazi wangu, bibi yangu, babu yangu, agano la damu ya nyama ya binadamu inayonena mauti, inayonena uharibifu, inayonena umaskini, inayonena kukataliwa, inayonena magonjwa, nafuta hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, mimi ni wako, karibu kwangu, tawala maisha yangu. Oh, haleluya. Pokea kuongezeka, pokea kuongezeka, pokea kuongezeka. Uliomba moja, pokea mara 30, pokea mara 60, pokea mara 100. Kila mlango uliofungwa ufunguliwe, kila kuta zilizojengwa zinaanguka, kila magonjwa yaliyoletwa yanang'olewa, kila huzuni iliyoketi katika maisha yako inaondolewa, inaondolewa. Kila kilichoharibiwa kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Ninarudisha miaka iliyoliwa na nzige kwa magano ya kichawi, magano ya kipepo, magano ya damu zinazonena mauti na roho za uharibifu. Uachiwe, ukombolewe, uachiwe, ukombolewe, uponywe kwa jina la Yesu Kristo.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka